Kwa hiyo manager, weka X kuanzia leo hii jengo la TANESCO na kule Wizara ya Maji, weka X nyekundu kama X zingine zinavyokuja. Hatuwezi tukachelewesha mradi kwa sababu ya jengo limesimama pale, hata lingekuwa ghorofa 20. Kwa hiyo nataka TANROADS mzingatie sheria, mpime upana wa mita 60. Kama kitabaki kipande kile cha kule kilichoandikwa TANESCO basi kitabaki. Hiki kingine kinachozuia kwenye barabara kianguke chini, pamoja na kule Wizara ya Maji. Halafu mjipange kutangaza tenda ya kilomita 16 kutoka hapa kuelekea mbele kule, 16 upande huu na 16 upande mwingine. Mtangaze tenda, kandarasi akishapatikana tuanze kupanua hii barabara. Siku moja mtakuja kujua maana yake. Hatuwezi tukajibanabana kwa sababu tu serikali ilivunja sheria kwa kujenga majengo kwenye road reserve. Sheria ni msumeno. Kwa hiyo utamweleza waziri anayehusika na TANESCO na wafanyakazi wa TANESCO, na mimi ninavyoona nilivyokaa kwa macho yangu hivi, hiki kipande cha huku lazima kitatoka, na ndio maana hata ofisi yako ya kama ilikuwa pale ya TANROADS tuliibomoa kwa sababu nayo ilikuwa imejengwa kwenye road reserve. Niwaombe wananchi wa Ubungo, kwa sababu sasa kuna shughuli zinafanyika hapa, msifanye biashara hapa, msogee pembeni. Huwezi mara excavator inachimba mara nini, na wewe unapanga nguo zako. Hapana, ni lazima tufike mahali tuelewane.
Tunachotaka kuona ni kwamba miradi hii inamalizika kwa muda tuliokubaliana nao na vile tulivyokubaliana nao. Kwa hiyo tunaomba mtoe ushirikiano wote ili miradi hii ikamilike vizuri na Tanzania yetu iwe ile ambayo tunaitaka. Tunasema Tanzania mpya na uongozi mpya, si ndio? Uongozi mpya na Tanzania mpya. Haya ni pamoja na nyinyi kujifanya wapya pia, kufanya kazi kwa bidii, tujenge Tanzania yetu.